Leta maneno.
Aya, sasa nafikiri mimi ni kabla sijakwenda katika jambo langu moja, lakini acha niende katika jambo hili lingine hili kuhusu masuala ya waamuzi hili ni la makusudi tu, wala hakuna mtu anafanya bahati mbaya.
Twende, twende, twende.
Nikujuze tu Ahmed Abdallah.
Hakuna bahati mbaya, ni makusudi.
Hamna, hakuna, ni makusudi.
Kwanza wataalamu wa Kiswahili wanasema hakuna neno bahati mbaya, ni bahati ni bahati.
Hakuna bahati mbaya. Yaani hakunaga makusudi ya mara moja. Yaani hakunaga bahati mbaya mara moja. Ukiona mtu anafanya mara kwa mara, hiyo sio bahati mbaya. Hayo ni makusudi. Kwa sababu nikupe mfano mmoja. Hebu ushaku hata kufuatilia hizi timu zetu hizi. Ukitoa wenyewe kwa wenyewe hawa majanti. Wenyewe kwa wenyewe kikutana chana. Wakichana hizi timu za chini tu. Ushaona hata siku moja wakafungwa goli la offside. Ndapo mnitajie mwaka kama kumbukumbu.
Wakafungwa.
Goli la offside, yani mwamuzi akajisahau tu, labda kati ya wakubwa wetu hawa wachana, ukitoa wawili kuanzia watatu kushuka chini, wakachana na wakubwa wetu. Labda siku mwamuzi au mshika kibendera akaruhusu goli la offside. Si bahati mbaya? Si tunasema kwa ni bahati mbaya, binadamu amekosea.
Inafikirisha.
Umeona sasa?
Yaani haitokei upande huu.
Haitokei upande huu. Hiyo bahati mbaya ni kwa watu wadogo wadogo ambao hawana nguvu. Ndio bahati mbaya. Lakini nakupa hata wananisikiliza hao, na hapa homework. Wakafuatilie siku hizi kuanzia namba 3 kushuka chini. Ushanielewa vizuri. Paki 1 8 2 wakubwa. Kuanzia 3 kushuka chini.
Tena kwa sasa hivi kwa taarifa yako, wala hata usianze tatu. Wewe ishia tu mbili.
2 kushuka chini.
Sema uko sahihi. Yaani huyu wa tatu usimhesabu juu huku.
Sababu kushuka chini huyu 3 kwenda chini, sio kwenda juu, 3 kwenda chini.
Umemweka huku. Tatu kwenda chini. Ndio. Sasa hapo uko sahihi.
Kushaona hata kuna siku moja imetokea ni katika ama Giant hawa. Raisman akasema kwamba bahati mbaya ameruhusu goli ta la KMC au JKT akacheza na Giant la offside. Hapo ndo utapojua kuna bahati mbaya, kuna makusudi. Na mimi kesi nasema moja ya kutaka kuona mpira wenu ukua katika nchi yenu, pia kuna maamuzi magumu kuna wakati. Kichofanya mpaka sasa hivi Italiano washinde kwenda na kasi ya wenzao sasa hivi Italiano baada ya kufanya maamuzi magumu. Wewe Juventus Turin kila siku bingwa kwa Italy. Champions League ukutana na Bragida unatoka kwenye makundi. Hivyo ubingwa unachukuaje? Wajitafakari hivyo wako na okay, kuchunguza kumbe miaka yote ya Juventus Turin kuna mkate ndani yake.
Ndio. Skendo kubwa sana ile.
Wakashushwa daraja, walivyopanda Juve akawa bingwa mara 9 mfululizo kihalali. Na kweli katika mara 9 mfululizo aliingia finali mara 2 za UEFA Champions League.
Champions League.
Baada ya kuamua kufanyaje? Kwa hiyo ndio nikasema bahati mbaya ni jambo ambalo lipo, lakini wenyewe kwa wenyewe kikutana ipo bahati mbaya wenyewe kwa wenyewe.
Yatokeaje?
Sio wenyewe kwa wenyewe na vitoto vidogo vidogo, hakunaga hiyo. Bahati mbaya ipo kwao tu. Ndio bahati mbaya inakuwa kwao. Sasa hapo kuna sio bahati mbaya. Kuna makusudi. Ahmed Abdallah, nakupa ndugu yangu, mimi si mzee kwa kusanua, mimi si vitu. Kuna makusudi. Na hizi makusudi daily ndio nazisema, tuache hizi. Sasa hivi mpira wetu ushakuwa mkubwa, unaonekana dunia nzima. Jana mimi nimepigwa simu na mtu kutoka South Africa, watu kutoka mpaka China sasa hivi wanafuatilia mpira wetu. Maamuzi kama haya yanaharibu soka letu. Yaani kama Majiprodi ligi namba 5 na sasa ligi namba 5 namna ile. Ndio maana yake. Inaboa kocha.
Asiendelee.
Ndio namna ile ligi namba 5. Na sio jana tu. Haya makosa yako sehemu nyingi, najua unaona haya makosa. Ukiona labda ndio sikio umeamua kunyongwa labda majanti, ndio labda wanyime goli, waambiwe offside, ndio wamenyimwa goli. Ndio pipi offside. Ah, offside ndio. Ah, hapo ndio umeamua kunyongwa. Lakini hajai kukosea wao hata siku moja. Yaani mtoto mdogo akapewa goli la offside. Tukasema hapa wamenyongwa goli majanti, hapa hajawahi kukosea. Hiyo bahati mbaya gani? Hiyo ni makusudi. Bana ndugu yangu, nitaka nizungumze tu kuhusu jambo langu lingine hili. Hii nitaliweka pending, nitakuja kesho. Leo tutoshe kusema tu hivyo kwamba wanatakiwa wabadilike. Waache. Wataka nikupe misiri?
Bwana umeniacha homework.
Wataka nikupe siri? Unajua watu wanataka kujua mpaka ratiba.
Ya nini?
Ha? Watu wanaulizaga kabisa ratiba.
Ya ratiba ya nini?
Na mechi zangu mwamuzi nani?
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.